Ngoja tu niende kuonana na Damian, maana Josephine kashakataa twende wote. Yaani yule rafiki yangu bwana, akishashika misimamo yake ndo hiyo hiyo, habadilishi. Yaani na huyo mkaka mwenyewe sijamzoea, sijui itakuwaje. Ah, hivyo hivyo, mradi anifundishe nirudi zangu. Mi sina mambo mengine. Yaani ila nawaza, yaani sijazoea kuwa na marafiki wa kiume lakini da. Ila nishampigia simu kasema atanisubiria anifundishe. Acha tu niende nione itakuwaje. Oh, Damian, kumbe ushafika. Nilidhani utachelewa kidogo maana hosteli zenu ziko mbali. Ndio maana nikafikiri labda mimi ndo nitatangulia maana mimi sinakaa hapa hapa chuoni.
Ya, nimewahi kufika, si unajua tena mi sipendi kumwahidi mtu uongo. Nikisema ni muda fulani nafika muda ule ule. Japo nakaa mbali na chuo haijalishi, kwa hiyo ni kuamka tu kwa wakati. Vipi lakini umeamkaje?
Wow, uko vizuri sana. Yaani unafika on time. Hongera sana kweli, yaani unajituma kwenye nidhamu ya muda. Yaani mimi ningejisubirisha we hadi basi. Mi nimeamka salama, sijui wewe ulikotoka.
Mi pia niko poa. Si unajua nyewe wadada lazima mjiremberembe nini, mara sijui mfanye nini, badilishe nguo mara kumi kumi ndo utoke. Si unajua tumekaa tu kiselasela, ukiingia bafuni, unatafuta shati iko wapi, suruali iko wapi, unachomoka. Hamna muda wa kurembaremba.
Usemayo ni kweli bwana, yaani sisi tuna mambo mengi sana, acha tu. Haya, naomba basi tuanze kusoma. Leo Jumamosi, si unajua tena kuna mambo ya kufua nini na tuweze kupumzika kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya usiku. Au wewe unasemaje?
Ya, ni kweli, hakuna shida, acha tuanze. Ulisema ni topiki gani inakusumbua vile? Tuanze mara moja, na mi pia nina mishe zangu nataka niende town mara moja.
Ah, sawa. Ah, ile topic ni ile nani, ile cost accounting aliyofundisha mwalimu juzi. Yaani inanichanganya kweli yani hata sikumuelewa. Kwa hiyo ndio hiyo tu, unifundishe tu chap chapu then unaweza kwenda usije ukachelewa kwenye mishe zako.
Okay, hakuna shida, kama ni hiyo tunamaliza tu sasa hivi, acha tuanze basi.
Da, yaani leo sijaamini. Yaani siamini kabisa kama Damian ndo anajua kufundisha vizuri hivyo. Yaani utafikiri ndo lecturer bwana. Da, ama kweli kuna watu wana vipaji duniani. Yaani ni ana sauti nzuri, anakuelekeza mpaka unamuelewa yani. Da, nimefurahi kwa kweli. Yaani nimemuelewa, natamani hiyo testi tu ije haraka. Yaani najua nitapata kila kitu. Da, afu mkaka mwenyewe yani hana mashauzi wala nini. Yaani anakuelekeza usipoelewa unamuuliza. Yaani nimempenda kweli yule kaka. Kumbe hata na mambo ya ajabu ajabu. Nilikuwa namwazia tu vibaya mkaka wa watu. Da, Acha nikamhadisia Josephine maana si aligoma kuja. Yaani angefundishika vizuri leo.
Aise, kwa mara nyingine tena nimekaa na yule binti yani. Yani binti ni mrembo kinoma, ananukia vizuri mpaka nilitamani nimhagi. Lakini najua asingeniruhusu. Inabidi niwe mpole, yani nimetokea kumpenda kweli yani. Lakini nikijifanya kiherehere nikaanza kumtokea sasa hivi, atanitimua maana binti mkali huyu. Inabidi niwe mpole kwa kweli. Niendeleze tu urafiki nini afu baadaye namtokea da. Yani nimetokea kumtamani sana yani, siwezi kumkosa kabisa. Yani lazima nifanye mpango, aingie line da. Mambo ndo mazuri ndo haya bwana, na achaje kumpata sasa da.
Yaani Josephine shoga yangu, yaani bora leo tungeenda tu wote kusoma. Huwezi amini yule kaka kanifundisha vizuri, yaani ni ana sauti nzuri, kanielekeza, yani nimeelewa kila kitu. Yaani hata yule lecturer nahisi anampita. Mimi yani nimemuelewa kuliko kawaida. Ungekuja yani ungekuja tungeenda wote, ungeelewa pia zaidi. Yaani tatizo ni ubishi wako tu. Yaani tungeelewa vizuri kweli, yani nimempenda yule kaka. Yaani acha tu. Yaani umemisi vitu vizuri wewe. Yaani unavyomsifia, hakuna anayemsifia kama wewe jamani. Nasikia ndio anafundisha vizuri, lakini kwani kimeharibika kitu? Wewe si ushaelewa, utanifundisha mimi, mimi si rafiki yako bwana. Yaani ukielewa wewe ni sana mimi nishaelewa. Kwa hiyo isikupe shida. Afu umeanza kumpenda. Haya bwana, wewe mpende tu, shauri zako, mimi macho yangu. We nawe, yaani kila kitu yaani unaanza kuweka mambo yako ya ajabu. Nimekwambia nimempenda ndio sauti anavyofundisha, yaani anafundisha vizuri sana, sio mambo mengine. Yaani wewe sijui ukoje.
We nawe hutaniwi hata kidogo, nimekuelewa jamani, nilitaka tu nikuzingue. Sasa inakuwaje vipi, utanifundisha lini sasa na mimi nielewe, maana mitihani inakaribia. Wewe si nilikwambia twende ukakataa, kwa hiyo sasa hivi usiniharibie ratiba zangu mpaka nimalize revision ya testi ambazo zinazokuja, afu baadaye hapa nitakuelekeza. Kama una haraka utajua mwenyewe au nawe umtafute labda uende akuelekeze. Sasa atatuona watu wa ajabu. Yeye anajua kabisa mimi na wewe ni marafiki, afu tena na mimi nimtafute tena kwa muda wangu. Hamna. Kitu kama hicho hakiwezekani. Atajua labda tuna njama zetu bure, mimi hayo mambo siyataki. Kama hutanifundisha wewe, nitatafuta mtu mwingine, wala hata usijali. Yaani nilitaka tu nikupime nione utasemaje. Usijali bwana, wewe ni rafiki yangu, lazima nikufundishe. Afu si unajua nikikufundisha, yaani mimi nitaelewa tena mara mbili, kwa hiyo itakuwa ni faida kwangu pia. Usijali, nitapanga tu ratiba yangu vizuri, nitakuelekeza. Yaani hili swala la mtoto mbona linachukua muda mrefu sana? Sijui imekuwaje, sijui imepatwa na changamoto gani jamani mume wangu. Halafu hataki kuniambia nimsaidie, sijui kwa nini. Anapambana tu peke yake. Nikimwambia nimsaidie hata hanielewi. Sijui kuna shida gani kwenye hicho kituo. Yaani natamani ningekuwa nakijua, nikamsaidie. Hivi ni vituo gani ambavyo vinakuwa na process ndefu namna hiyo jamani? Mwezi sasa unaisha. Yaani natamani tu huyo mtoto aje, nianze kumlea, nianze kumzoea kama mwanangu. Yaani nimekuwa mpweke sana huku nyumbani jamani. Tangia dadangu kaondoka, yaani sina raha kabisa humu ndani. Da. Haya maisha bwana, itabidi nimsikilize mume wangu tena anasemaje. Maana sasa amekuwa tu kimya.
Mama Jeni, uko sawa kweli? Mbona unaonekana mwenye mawazo sana eh? Kuna nini mke wangu kinachoendelea? Nishirikishe mume wako, nikusaidie kama kuna tatizo.
Hamna mme wangu, mi mbona niko tu sawa. Ila nilikuwa tu nawaza kuhusu huyo mtoto, sijui hata anakuja lini. Yaani nazidi kuwa mpweke mwenzio. Yaani ninavyoshinda huku nyumbani, yaani sina hata mtu wa kuzungumza naye, yaani nachoka kweli yani. Ndio nilikuwa natamani huyo mtoto umlete haraka. Ndio maana nilikwambia kama kuna kitu naweza nikusaidie, wewe ukiwa busy na kazi za kazini, za ofisini, mimi niweze kufuatilia huko kwingine ili tuweze kumleta huyo mtoto, lakini umesema nisikusaidie chochote, hakuna shida. Sasa ndo unajiuliza ni kituo gani hicho ambacho wanachukua process ndefu namna hiyo jamani eh? Ni ndio hicho tu ninachowaza hapa.
Kumbe ndio hilo linalokuwazisha mke wangu. Acha kuwaza bwana, utapata na presha bure. Usijali, zile prosesi zinakaribia kumalizika. Yaani tuko kwenye prosesi za mwisho mwisho kabisa. Ndio maana nikasema wala nisikusumbue, nitamalizia peke yangu. Kwani kila kitu kiko sawa tayari, yaani bado sehemu ndogo tu imebaki. Kwa hiyo usiendelee kuwazawaza bwana, utapata presha mke wangu. Si unajua tena eh? Wewe ndio utakayenilea, mimi nishazeeka, mimi wewe ukiugua tena nani atanilea mimi jamani eh? Kwa hiyo kuwa na amani, sawa mke wangu.
Ni kweli Baba Jeni unayosema, lakini yani kiukweli mi siwezi kukaa tu peke yangu hivi, sina wa kuzungumza naye bila kuwaza. Yaani kuwaza ni ngumu sana niweze kuacha. Yaani nisipopata mtoto wa kucheza cheza naye, wa kutaniana naye nini, lazima niwaze. Na hivi si unajua sasa hivi sina kazi eh? Kwa muda mwingi nashinda tu nyumbani. Ni ngumu kweli, ni huwe hujui kwa sababu unashinda kazini Baba Jeni.
Nakuelewa mke wangu, ila pole sana jamani. Mimi sitaki uwe na mawazo sasa. Lakini huyu cha usiku si yupo, si mnaweza mkakaa hata mkaongea mawili matatu ili muda uende haraka. Au hujamzoea au unamuonaje huyu msichana?
Ni kweli cha usiku yupo, lakini si unajua mimi siwezi nikaanza kukaa naye, nikaanza kuzungumza naye. Mara nyingi anakuwa busy na kazi zake, nikishamuelekeza cha kufanya anafanya kazi zake peke yake huko. Kwa hiyo sioni hata cha kuzungumza naye bwana, si unajua tena eh. Mi kwanza yeye mwenyewe anakuwa busy, akishamaliza kazi zake anaenda kulala. Mimi siwezi kuanza kuzungumza naye. Kwanza tutazungumza nini? Sioni hata kitu ambacho nitakuwa nazungumza naye. Yaani sijui unanielewa Baba Jeni.
Nimekuelewa mke wangu, basi acha nijitahidi niweze kuwasiliana na wale watu ili waniharakishie kumalizia hizo prosesi zilizobaki, maana naona hamna mtu mwingine ambaye unafurahiana naye kabisa. Bora hata mwanetu Jeni angekuwa nyumbani, lakini ndio hivyo tena, yupo chuo, inabidi asome kwanza, likizo ndo utaenjoy naye. Nitajitahidi, unasikia Mama Jeni, nitajitahidi huyo kijana aweze kuja haraka.
Sawa Baba Jeni, nitafurahi kwa kweli, maana huu upweke sasa umenizidi.
Aise, Kumbe mke wangu yuko kwenye mawazo namna hii jamani, da. Namwonea sana huruma mke wangu. Inabidi nizungumze na Kidawa nimweleweshe hali iliyopo hapa nyumbani. Manake mke wangu anamsubiri sana huyu mtoto kwa hamu jamani. Sijui atamkubali huyu mtoto. Inabidi nimwambie aharakishe niweze kumleta aweze kuja kuishi kwangu. Maana mke wangu anapatwa na mawazo sana. Sitaki mke wangu apate shida kabisa. Sasa sijui Kidawa atanielewa na mtoto mwenyewe atanielewa kwa kipindi hiki da. Mungu nisaidie iweze kuwa kama ninavyoomba jamani.
Mwanangu Derek, umeenjoy chakula ulichokula eh?
Ndiyo mama, nimefurahi kwa kweli tena sana, chakula kitamu kwa kweli.
Nimefurahi kama umekipenda mwanangu. Chakula cha hapa huwa ni kitamu sana na sijawahi kukuleta, nikaona acha leo nikulete hapa na wewe enjoy kidogo. Kama umekipenda na mimi nimeenjoy pia.
Yaani mama, hata mazingira yanavutia sana. Yaani nafurahi sana kunileta maeneo mazuri kama haya. Nakupenda sana mama yangu.
Nakupenda zaidi mwanangu, wewe tu hujui. Sasa Derek, niliongea na baba yako hivi juzi hapa. Alikuwa anaongelea kuhusu swala la kuja kukufuata wewe. Kwa hiyo upo tayari kwenda kuishi na baba yako au inakuwaje? Maana alisema kama utakuwa upo tayari atakuja wiki hii kukuchukua.
Mama, nilikaa nikafikiria kuhusu hili swala. Nikaona kwa sasa hivi ni vyema nikaenda kuishi na baba yangu. Japo najua nakupenda sana wewe na wewe unanipenda zaidi, lakini sina namna, inabidi niishi pia na baba yangu niweze kumjua pia. Najua nikihitaji kukaa na wewe naweza kukaa na wewe muda wowote. Ila kwa kipindi hiki ambacho baba ananihitaji, acha nikakae naye mama, au unaonaje?
Umewaza vizuri mwanangu, ni kweli tangia nimekuzaa hujawahi kuishi na baba yako hata mara moja. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ni vizuri kweli ukaishi naye. Ukijisikia kuja nyumbani kwangu kukaa unakuja tu, lakini kwa kipindi hiki nenda tu kaishi naye mwanangu. Na kuunga mkono, japo najisikia huzuni sana, nitabaki peke yangu. Ila usijali kuhusu mimi. Mimi ni mtu mzima, usijali kabisa. Wewe nenda kaishi na baba yako na wewe uweze kupata mapenzi kutoka kwa baba yako. Mimi nakuruhusu mwanangu. Sinajua utanimisi sana na mimi pia nitakumisi zaidi. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo. Kwa hiyo unaniruhusu nimpigie nimwambie wiki hii aje akufuate, si ndio?
Ndiyo mama, unaweza ukampigia, lakini mama, mbona unanihuzunisha sasa? Umeanza kunihuzunisha, unatia sana huruma. Mimi nakuonea huruma sana nitakavyokuwa niko mbali na wewe mama.
Hujakosea mwanangu, ni kweli nina huzuni, lakini sina namna, inabidi nikuruhusu uende ukajue pia na maisha mengine. Ila usijali, mimi siku zikipita nitazoea tu, nitaona kawaida, japo nitakuwa nakumisi sana. Usijali kuhusu hilo. Sasa ngoja basi nimpigie kabisa, nimwambie aweze kuja kuchukua wiki ijayo na nianze kukuandalia na vitu vyako utakavyohitaji. Sawa mwanangu?